Waamuzi wa mchezo leo wakiambatana na match commissioner, lakini pia vikosi vya timu zote mbili vikiwa vinatoka kwa ajili ya kwenda kuona nini kinakwenda kutokea kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Huyu ni mwamuzi wa kati aliyepuliza kipyenga kuianza safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kwa upande wa Azam tuone tazama nini. Jaza ndani kule chuma. Imepigwa kona ya maana kweli kweli na Faisal Salum Abdallah Feitoto. Angalia kona jadidi kweli kweli. Faisal Salum Abdallah Feitoto. Tambia nini watu? Alipiga kichwa cha maana kweli kweli na mpira moja kwa moja ukaenda ukazama kwenye kamba. Mino mtungi ndani kule, pigwa utosi na kataa tena bado. Bajana! Namkuta bwana mdogo Nathaniel Chilambo ikagoma, ikamkuta Bajana we, Bajana we. Pambana na Azam anakuja Kipre Junior, Junior na mali anaweka ndani, anaizima. Oh, chuma ya tatu akaizima, na moja kwa moja mpira unakwenda kukaa kwenye kamba, chuma ya tatu. Kipre Junior Emmanuel amehusika kwenye upishi wa bao hili. Nini kinakwenda kutokea? Anamimina mpira wa Majalo ndani kwa nafasi 1 2 3, namna gani? Kwenye kamba umejaa ule mpira sawa sawa. Jafar Kibaya mtu mbaya. Jaribio zuri sana ambalo wametengeneza baada ya kupoka mpira. Nasr Hamduni akaiweka ndani ile kwenye heka heka, mlinda mlango akachachawa. Jafar Kibaya na tap in, unakwenda kukaa kwenye kamba. Bao la kwanza kwa wajukuu wa Mboga Maji. Itenga alipambana kweli kweli akaiweka ile.